Bingwa.
Mheshimiwa Humphrey Polepole, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani na ni lini itaanza kuwezesha majaribio ya kitabibu au kwa Kiingereza clinical trials kwa bidhaa za mimea dawa ambazo zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Mbadala na tayari zinatumika kwa uhiari wa wagonjwa kama over the counter drugs na zimeonyesha ufanisi mkubwa katika kutibu magonjwa mbalimbali yakiwemo ya mfumo wa upumuaji? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Labda nimwambie tu sio kwamba ni lini itaenda kuanza. Imekuwa ikifanya hivyo na taasisi yetu ya NIMR na kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa wakifanya hayo, na kama mnakumbuka kwenye fedha hizi za ambazo zimetoka trilioni 1.3, katika fedha hizo bilioni 6.1 zilitengwa kwa ajili ya eneo hilo la tafiti, lakini ikiwepo na swala la tiba asili. Kama mnakumbuka hapa bungeni niliwahi kusema kuna kipindi rais wetu alipeleka bilioni 1.2 pale NIMR kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo ambayo mheshimiwa mbunge ameyaulizia. Kwa kweli rais wetu ameielekeza wizara kwamba tuwekeze nguvu nyingi sana kwenye eneo hili la kufanya tafiti za madawa yetu ya asili, kwa sababu yametusaidia sana kipindi kile ambapo tunapitia wakati mgumu kwenye korona, wakati hakuna anayejua suluhu ni nini kwenye tatizo hili. Asante sana.
Mheshimiwa Massawe, swali la mwisho kwa wizara hii.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia bilioni 1 na milioni 500 tumejenga hospitali ya halmashauri. Sasa hospitali hii inafanya kliniki peke yake ya watoto, haina vifaa tiba na hasa madaktari bingwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuleta vifaa tiba ili hospitali ile ikafanya kazi kama ilivyokusudiwa na serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake mzuri wa masuala ya wilaya yake. Labda nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba swala sio fedha za kununua bidhaa hizo. Tayari rais wetu ametoa fedha na sasa ni mchakato wa manunuzi unaendelea, na nataka kukuhakikishia Mheshimiwa mbunge, nikimaliza muda wa maswali, njoo tukae pamoja ili ueleze specifically ni nini ambacho tuwasiliane na DM wako ili aweze kutuletea list specifically kinachotakiwa ili kiweze kwenda kununuliwa na kufanyika haraka ili upate huduma hiyo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, mbunge wa viti maalum.
Swali hilo la Mariam Azan Mwinyi wa viti maalum linauliza, je, serikali haioni umuhimu
Wa kupata ya uelewa kuhusu madhara ya uvuvi haramu ili wasifanye aina hiyo ya uvuvi na kuharibu mazingira ya maziwa na bahari nchini. Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na linajibiwa na Naibu Waziri Abdallah Ulega.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, na mbili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini katika wizara hii katika nafasi hii ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno haya ya shukrani, naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kujibu swali la Mheshimiwa Azza Mwinyi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inakubaliana kabisa na Mheshimiwa mbunge kuwa ni muhimu sana kuwapatia wavuvi elimu kuhusu madhara ya uvuvi haramu ili wasifanye uvuvi haramu na tuweze kulinda rasilimali za uvuvi nchini. Na katika kutekeleza jukumu hili, serikali imekuwa ikitoa elimu hiyo kupitia vipindi vya redio, runinga, mikutano, vipeperushi, semina na maonesho mbalimbali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile wataalamu wa wizara wamekuwa wakitoa elimu kwa kuwafikia wavuvi na wadau wengine moja kwa moja katika maeneo yao, ambapo kwa mwaka 2021 2022 mikoa ambayo tayari imefikiwa ni mikoa ya Tanga, Pwani, Mwanza, Mara, Kagera na Katavi. Asante sana.
Mheshimiwa Mariam Azan, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti. Kwa vile serikali imetoa majibu mazuri sana, ninaomba kuuliza swali moja la nyongeza. Je, serikali imefanya tathmini katika elimu inayotoa kama inasaidia kupunguza uvuvi huu haramu ambao bado tunauona unaendelea?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Aza Mwinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wote tumekuwa tukifanya tathmini.
Waheshimiwa wabunge, tupunguze mazungumzo, tuzungumze taratibu, tumsikize Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Wakati wote tumekuwa tukifanya tathmini na ninakubaliana na Mheshimiwa mbunge ya kwamba pamoja na elimu tunayoitoa bado tatizo la uvuvi haramu liko pale pale. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya serikali tumekubaliana, la kwanza, elimu ni jambo endelevu, kwa hivyo tutaendelea nalo. Lakini la pili ni kupanua wigo na kufanya ushirikishaji zaidi ili kusudi tuweze kupambana na vita hii ya uvuvi haramu kwa pamoja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie ya kwamba wavuvi walio wengi wanaelewa sana ya kwamba hiki ni sahihi na kipi kisicho sahihi. Tunazo changamoto za msingi sana ambazo zinawapelekea wakati mwingine baadhi yao aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya wanaingia katika vitendo hivi haramu. Miongoni mwa changamoto hizo ni ongezeko la mahitaji ya hizi rasilimali. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ya kwamba serikali tathmini tunafanya na tunaendeleza mikakati ya kuhakikisha tunafanya uendelevu wa rasilimali zetu.
Mheshimiwa Malembeka na Mheshimiwa Aida nimeona.
Asante mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuongeza swali la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameelezea jinsi gani walivyojipanga kutoa elimu kwa ajili ya kuondoa madhara ya uvuvi haramu. Na mara nyingi uvuvi haramu hufanyika kwa vifaa duni na vifaa ambavyo si sahihi. Na vifaa sahihi hupatikana kwa bei ya gharama kubwa. Na wengi wanaofanya uvuvi haramu ni kwa sababu hawana vifaa vile. Sasa nilitaka kujua, je, serikali ina mpango gani ambao wamejipanga nao ili kuinua kundi hili la wavuvi wadogo wadogo kiuchumi, hasa katika pwani yetu ya Bahari ya Hindi na Maziwa Makuu? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Angelina Malembeka kama ifuatavyo. Moja, naomba nimpongeze sana kwa kuwa amekuwa kila mara mstari wa mbele kwenye kuwasemea wavuvi, hasa wavuvi wadogo wadogo.